Wakati Zambia ikiwa nchi ya kwanza kufunga mpaka wake na Tanzania kutokana na madai kwamba serikali ya Tanzania imeshindwa kudhibiti ugonjwa wa coronavirus COVID-19 na kwamba hakuna jitihada zozote ambazo zinafanywa na serikali ya Tanzania kudhibiti ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Zambia ambayo imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kupambana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 nchini Zambia imefikia hatua ya kufunga mpaka wake kwa madai kwamba watu wengi wanaopatwa na maambukizi katika eneo la mpaka huo wanatokea nchini Tanzania, ambapo wengine ni Watanzania na wengine ni wasafiri walioingia Zambia kwa kupitia boda hiyo ya kutokea Tanzania. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka hivi karibuni ATV Africa tulikuja na habari yenye kichwa cha habari kinachosema kwamba Tanzania kuwekwa lockdown, na maelezo zaidi katika habari hiyo ilizungumzia namna ambavyo nchi majirani zinazopakana na Tanzania zinavyofanya mikakati ya kufunga mipaka yake na kuitenga Tanzania katika jitihada mbalimbali za kiuchumi, kwa sababu Tanzania imeshindwa kudhibiti ugonjwa wa coronavirus ama hata kuonyesha nia ya kwamba inaweza kudhibiti ugonjwa wa coronavirus. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka nchi ambazo zinapakana na Tanzania ni pamoja na Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, Zambia, Msumbiji, Kenya pamoja na Uganda. Na taarifa ambazo tulikuletea ni taarifa ambazo zilithibitishwa na watu wa karibu kabisa na serikali kuu za nchi zote zinazopakana na Tanzania, ambapo zilieleza ATV Africa mikakati ambayo inawekwa na nchi hizo katika kupambana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Lakini pia mtazamaji wa ATV Africa utakumbuka kwamba nchi hizo zilifikia mikakati ya kuweza kufunga mipaka yake, na hivi sasa tunaelezwa kwamba Zambia imekuwa nchi ya kwanza kupeleka jumla ya wanajeshi 1000 katika mpaka wa Nakonde ambao ni mpaka wa Tanzania na Zambia kwa ajili ya kufunga boda na kulinda boda hiyo mpaka hapo taarifa itakapotolewa zaidi. Lakini mbali na hivyo pia mtazamaji wa ATV Africa tunaelezwa kwamba nchi za jumuiya ya kusini mwa Afrika SADC pia zimeweza kufikia makubaliano ya kuitenga Tanzania, ingawa Tanzania ndio mwenyekiti wa jumuiya za SADC mpaka hivi sasa. Lakini mkutano ulioitishwa juzi na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ulionyesha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeshinda kuitikia ushauri uliotolewa na Ramaphosa baada ya kuwasiliana na mwenyekiti ambaye ni Rais Magufuli kwamba waweze kuitisha mkutano na kujadili mikakati mizima namna ambavyo wataweza kupambana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Lakini Tanzania ilitoa majibu mepesi kwamba ni vyema wajumbe wote na wanachama wa SADC wakatoa maoni yao kwa kupitia maandishi, kitu ambacho kilipuuzwa na Ramaphosa na akalazimika kuitisha mkutano wa dharura wa jumuiya za SADC. Na moja ya mambo yaliyojadiliwa katika mkutano ni kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikatengwa na nchi za kusini mwa Afrika SADC kwa sababu imeshindwa kuonyesha jitihada mbalimbali ambazo zinaonyesha kupambana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19, kwa sababu itafika hatua ambapo boda zitafunguliwa na nchi ambazo ziko lockdown kama Afrika Kusini, lakini raia wa Tanzania wataendelea kupigwa marufuku kuingia katika nchi za kusini mwa Afrika. Mtazamaji wetu ATV Africa, utakumbuka kwamba Tanzania ni mwanachama wa nchi za kusini mwa Afrika SADC, na raia wake wanapata nafasi ya moja kwa moja kuingia katika nchi hizo bila kutumia visa. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukatoa maoni yako, ukalike na ukashare habari zetu ili uendelee kuwa karibu nasi zaidi. Kumbuka hii ni ATV Africa inayokuletea habari mbalimbali za Afrika kutoka ndani ya Afrika. Karibu sana mtazamaji.